Ya maombi yanayojibiwa. Na ukitoka kwenye kambi hii ukaifanya hiyo kanuni, kila ombi utakaloomba Mungu atakujibu. Haleluya! Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ni ile ya 7 na mstari wa 14, fungu ambalo wanalisoma sana, bahati mbaya watu wanalisoma kwa kulikariri. Watu wanasoma fungu hilo kwa kulikariri na limekosa kuwa msaada kwa sababu ya mazoea ya kwamba fungu hili ndivyo linavyosomeka. Fungu hili linasomeka hivi: ikiwa watu wangu, kuna alama ya mkato, walioitwa kwa jina langu, kuna alama ya mkato, watajinyenyekesha, kuna alama ya mkato, na kuomba, kuna alama ya mkato, na kunitafuta uso, alama ya mkato, na kuziacha njia zao mbaya. Kuanzia hapo ndipo jibu linatoka. Sasa swali ambalo natamani ujiulize, katika maneno hayo neno kuomba limetajwa likiwa la ngapi? Katika maneno hayo neno kuomba limetajwa likiwa la 4. Kwa nini lisitajwa likiwa la kwanza? Ni kwa sababu kabla hujaomba kuna kanuni zinapaswa zitimie kwenye maisha yako. Kuna kanuni unapaswa zifanye kwenye maisha yako ndipo uanze kuomba. Nami ninataka niziweke kwako kwa dakika chache hizi. Na kwanza nasema ikiwa watu wangu, hiyo sina shida nayo, kwa sababu watu wote ni wa Mungu. Shetani hana watu, watu wote ni wa Mungu. Lakini inakuja nasema walioitwa kwa jina langu. Kumbe kuna watu ambao unapaswa uitwe kwa jina la Mungu. Ni kweli wewe ni mtu wa Mungu, lakini hujasajiliwa uitiwe kwa jina la Mungu. Ni lazima kabla hujaomba upate kitambulisho cha kuitwa kwa jina la Mungu. Upate kitambulisho, usajiliwe, upewe kadi ya kwamba wewe unaitwa kwa jina la Mungu. Ndio maana anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Kwa hiyo watu wengi ni wa Mungu, lakini hawajaitwa kwa jina la Mungu. Na hivyo ninakupendekezea asubuhi ya leo, popote pale unapotufuatilia kupitia kwenye TV ya OmbaMungu TV na vyombo mbalimbali, wanza kusajiliwa kwanza uitwe kwa jina la Mungu. Swali linaniuliza, nitaitwaje kwa jina la Mungu? Vipi nifanye niitwe kwa jina la Mungu? Yohana 1:12 anathibitisha namna ya kuitwa kwa jina la Mungu. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake hili itiwe kwa jina la Mungu ni lazima upokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeye peke yake ndiye anayekusajili uitwe kwa jina la Mungu, na anasema ndio wale waliaminio jina lake. Dini haiwezi kukufanya ukaitwa kwa jina la Mungu. Dhehebu haiwezi kukufanya ukaitwa kwa jina la Mungu. Kuwahi kanisani peke yake hakuwezi kukufanya ukaitwa kwa jina la Mungu. Ni lazima umwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeye peke yake ndiye anawasajili watu, ndiye anawafanya waitwe kwa jina la Mungu. Maana anasema wote waliompokea aliwapa uwezo, sio walijipa uwezo, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Anasema ndio wale waliaminio jina lake. Asubuhi ya leo ninakupendekezea, kabla hujaomba, hakikisha kwanza umesajiliwa kwa jina la Bwana, umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeye akupe kibali cha kuitwa kwa jina la Mungu. Haleluya. Namba 2 anasema wakijinyenyekesha, wakijinyenyekesha. Unyenyekevu ni sehemu ya kufanya na watoto waliosajiliwa kuitwa jina la Mungu. Lakini hapo napo kuna kitu cha kuangalia, rafiki yangu naye kufuatilia. Kuna aina nyingi ya unyenyekevu. Kuna aina nyingi ya unyenyekevu. Wakabao walipoona kwamba unyenyekevu ni kitu cha msingi, wakaamua kutembea kanisani, wanaogopa hata kukanyaga ardhi, wanaogopa kutembea kwa ujasiri, wanatembea taratibu, wasema Unanyenyekea. Biblia inaposema wakijinyenyekesha, haimaanishi kunyenyekea kwa kutembea, haimaanishi kunyenyekea kwa kuongea taratibu, haimaanishi kunyenyekea kwa kuongea watu wasikii. Biblia imesema vizuri katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 66 aya ile ya pili. Biblia imezungumza sana na imeeleza namna ya unyenyekevu ambao Mungu anauhitaji katika maisha yako. Anasema, maana mkono wangu ndio uliofanya vitu vyote hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Huo ndio unyenyekevu ambao Mungu anasema. Yaani kabla hujaomba hakikisha unanyenyekea kwenye neno la Mungu. Watu wa Mungu siku hizi hawapendi neno la Mungu. Unashangaa neno la Mungu linasomwa, mtu anachati. Neno la Mungu linasomwa, mtu anacheza Facebook, mtu anafikiria biashara, mtu anafikiria miradi yake. Na hivyo wapendwa, utaomba sana, utaombewa sana, lakini kama kanuni hazijatimia hautaona majibu ya maombi yako. Anasema lazima uite kwa jina la Mungu, lazima uwe mtu wa Mungu. Hiyo sina shida nayo, watu wote ni wa Mungu wote, hata ambao leo unaonyesha vidole ni walevi, ni wavuta bangi, bado ni wa Mungu. Hata popote ulipo ni mvuta bangi, umekata tamaa, umevunjika moyo, umesema wewe Mungu hakujui, wewe ni wa Mungu, wewe aliyekufinyanga. Lakini chukua hatua ya kusajiliwa kwa jina la Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anasema wakijinyenyekesha, mtu huyu ndiye atakayemwangalia, mtu aliye mnyonge atetemekaye anaposikia neno la Bwana. Asubuhi ya leo liko neno la Bwana. Yawezekana uko nyumbani, neno la Bwana limehubiriwa kwa wiki nzima, lakini watu wanaendelea na maisha yao. Ningelikupendekezea wewe unayetufuatilia, endelea kunyenyekea kwenye neno la Bwana. Na unakuta hata kwenye familia watu wanasema tuna ibada, lakini siku akihubiri mtoto, hata namna ya kukaa kwenye ibada wanaona huyu mtoto kwa anatimiza wajibu. Sikiliza, katika neno la Mungu usiangalie yule anayeleta, angalia neno la Bwana kupitia katika Biblia. Hata anayeleta kama mpendi, hata anayeleta kama ni dhaifu kiasi gani, wewe nyenyekea kwa neno la Bwana ili upate kuomba na kujibiwa maombi yako. Kwa anasema watu wa namna hiyo wakiomba, anasema na kunitafuta, na kunitafuta. Sikiliza nikwambie, wanadamu kuna mafungu wanasoma kwa ajili ya kujificha. Watu wengi leo wamejificha kwenye fungu la Yeremia linalosema niite nami nitakuitikia. Nataka nikuulize swali. Wewe unarudi nyumbani, utakuwa mwendawazimu, hujamtafuta mtu ndani ya nyumba ukakuta hayupo, eti unaanzia huko mlangoni hata fulani fulani, utaonekana wewe hauko sawa. Ninachokifahamu, ili uite mtu lazima kwanza ufanye nini? Umtafute. Unapomkosa ndipo ite. Sasa Bwana anasema mkinitafuta, mkinitafuta. Watu wamepunguza juhudi ya kumtafuta Mungu, lakini unaniuliza, mtumishi wa Mungu, Mungu anatafutwaje? Mungu anatafutwa kwa namna hii. Ya kwanza, kwenda kuhudhuria mikutano ya kiroho. Mikutano ya kiroho ni sehemu ambapo tunakuja kumtafuta Bwana. Namba mbili, Bwana hapatikani kwa kutafutwa na panga. Soma neno lake, soma neno la Mungu. Wale wote ambao wanasoma neno la Mungu wanamtafuta Bwana. Anasema wakinitafuta, wakinitafuta. Watu hawana nia ya kumtafuta Bwana siku hizi, hawana muda wa kusoma neno la Mungu, hawana muda wa kuhudhuria mikutano ya kiroho, hawana muda wa kusikiliza neno la Mungu, lakini wanapenda maombi, wanapenda kuomba, wanapenda kuombewa, na wameomba sana, wameomba sana, wameomba sana. Tena nasema mbona matatizo yako hapa? Rafiki yangu, asubuhi ya leo, kinachozuia usione matunda ya maombi yako, kanuni hazijafuatwa. Asubuhi ya leo, kama utafuata kanuni hizi, hakika nakwambia yale yanayokutesa, yale ambayo unahangaika nayo, Yale ambayo umekuwa ni mzigo mzito maishani mwako, ule mzigo uliobeba begani mwako, Bwana anakwenda kuutua asubuhi ya leo. Haleluya. Anasema namba 4, namba 5 anasema na kuziacha njia zao mbaya, na kuziacha njia zao mbaya. Njia mbaya ni nyingi. Wako watu ambao wanafikiri Mungu anapozungumzia njia mbaya basi ni kule zile amri 10. Akishaona yuko vizuri kwenye amri 10, basi anasema mimi njia zangu ni nzuri. Lakini wakati huo huo ana kinyongo na jirani yake, ana kinyongo na mshiriki mwenzake, ana kinyongo na mwenye familia mmoja. Hizo ni njia mbaya. Maana Yakobo anasema katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 17, neno la Bwana linasema yeye ajuaye kutenda jambo jema halafu alitendi, kwake yeye ni nini? Ni dhambi. Yeye ajuaye kutenda jambo jema. Ni kweli wewe ukichelewa kanisani si kwamba ibada itaendelea, ibada itaendelea, lakini kwa kuwa ni jambo jema halafu haulitendi, hiyo kwako inageuka kuwa dhambi. Wewe una gari unapita mahala, ni kweli gari ni lako, hakuna anayekulazimisha kumpa mtu lifti, lakini ukimpa mtu lifti ni jambo jema, lakini usipolitenda kwako inageuka kuwa dhambi. Unakuta wanafunzi wako hapo wanasubiri usafiri na nafasi nayo kwenye gari, usipowabeba hakuna wa kukulaumu, lakini ukiwabeba ni jambo jema. Kwa hiyo usipolitenda kwako inageuka kuwa dhambi. Bwana asifiwe sana. Rafiki yangu, Mungu anasema basi, haya yafikiri, anasema basi mimi nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao. Asubuhi ya leo, fuata kanuni unapokuwa unaingia kwenye maombi. Fuata kanuni, Mungu aweze kujibu maombi yako. Mungu akubariki asubuhi ya leo tunapokwenda katika maombi. Wakaribishe sasa katika maombi. Piga magoti pale ulipo. Ninakupa nusu dakika umuombee adui yako rehema. Kwa hiyo nataka tuombe maombi ya pekee sana. Nusu dakika muombee adui yako unayemchukia, muombee rehema. Lakini pia na wewe mwenyewe jiombee rehema. Kuna watu wamejikatia tamaa, wanajichukia. Inawezekana kwa sababu ya umaskini unaopitia, inawezekana ni biashara yetu mpaka umefika hapo umejikatia tamaa. Nusu dakika jiombee rehema, alafu nitaomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme uishie na kutawala milele, wewe ambaye umesema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, na ukasema ya kwamba nitawapumzisha, jifunzeni kwangu ndipo mtakapopata raha nafsini mwenu. Asubuhi ya leo Bwana, unyenyekevu unaoona, magoti yaliyopigwa, matamko yanaendelea kutamkwa, ni kwa sababu tuna imani na wewe, na tulipojenga imani juu yako Mfalme, tumekukimbilia wewe asubuhi ya leo, tusiaibike milele. Tumekukimbilia wewe asubuhi ya leo tukijua ya kwamba ahadi zako zote wewe ni ndio, na ni wewe umesema mkiwa na imani ndogo tu kama punje ya haradali, mtauambia mlima ung'oka ukawekwe baharini, nao ukatii. Ninakuomba asubuhi ya leo kuacha nyumba zetu, kuacha kazi zetu, kuja kwenye viwanja hivi vilivyotengwa kwa ajili ya neno lako. Ihesabu kuwa ni imani ndogo tuliyo nayo juu yako, na unapoihesabu kwa imani ndogo, ikatumike Bwana kung'oa kila mlima ambao mtoto wako amekuja nao. Ikiwa ni mlima wa magonjwa, ukang'oke asubuhi ya leo. Ikiwa ni mlima wa kukosa kazi, ukang'oke asubuhi ya leo. Ikiwa ni mlima wa kutengwa na ndugu jamaa na marafiki, ukang'oke asubuhi ya leo. Ikiwa ni mlima wa taabu na shida, Bwana, kwa hii imani huo mlima ukang'oke asubuhi ya leo. Kila aliyepiga magoti hapa na kila aliye mbali anayekufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, anapoungana nasi kwenye maombi asubuhi ya leo, Baba, ninaomba mkono wako usiofunga na umbali, muujiza wa ajabu ukamtokee huko aliko. Asubuhi ya leo tunawaombea majirani zetu hawa Bwana, kwa tendo lao la kuwa karibu na kanisa, wabarikiwe wao na nyumba zao. Kama kuna mambo yanawapatia Changamoto, huenda ni watoto, huenda ni uchumi, lakini Bwana wako karibu na kanisa, mambo yao yakanyoke kwa kiwango cha juu sana. Baba, tunamwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana umetufundisha kuombea viongozi. Tunamwombea rais, tunamwombea makamu wa rais, waziri mkuu, mjumbe wa nyumba kumi eneo hili, mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Bwana, kwa kuruhusu neno lako lihubiriwe na amani ikaendelea kuwa nyingi Tanzania. Baba, hawa nao wape uongozi bora, wape wa maamuzi sahihi. Jambo lolote ambalo shetani amekusudia kulitumia ili kuligawa taifa letu, asubuhi ya leo tunalikemea kwa jina la Yesu. Tanzania endelee kuwa kisiwa cha amani, mataifa makubwa wakaje, rais wetu akaishi kwa amani. Kila mipango anayopanga iliyotoka kwako ikapate ukubali, na neema yako izidi kuwa nyingi katika nchi yetu. Neema yako na baraka zako tembea na kila mmoja wetu, ndivyo tunavyoomba tukiamini ni katika Kristo Yesu, amina.